Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu tumesimama mbele zako na mioyo ya kufungua, ndipo ukaweza kunena na kila mmoja wetu kadri na mapenzi yako. Umetuita na tukaitika kwa ajili ya neno lako mchana huu wa leo, ukaweza kuwa Mungu pamoja na kila mmoja wetu. Na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Tusiketi. Tuketi. Ketini. Bwana asifiwe. Huko nyuma Bwana asifiwe. Saa zimeenda, lakini tutatumia dakika ambazo Bwana atapeana, na omba radhi, tukae tusikie kwa Yesu. Kwa niaba ya wageni, jina langu ni Joyce Mugo. Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu. Nimeolewa, niko na mume mmoja anakuja first ibada ya Kizungu na anakaa hapo row ya 6 kuanza hapo. Huyo ndiye Mugo, ndiye bwana yangu au mume wangu. Niko na watoto wawili na niko na wajukuu 4. Lakini katika kanisa hili niko na wajukuu 250. Tupigie Yesu makofi. Nimekuwa na kikundi kizuri cha watoto wiki 2 na nikaona kweli mimi nimebarikiwa kuona niko na wajukuu 250 na wale majirani bila walikuwa wakiita majirani, na wakawa kuna wakati tulikuwa 285. Tupigie Yesu makofi. Kanisa la Yesu linakuwa. Ongeukia mwenzako umuulize, wewe uko na wangapi? Bwana asifiwe sana. Kiini cha neno la alasiri ya leo Bwana amepeana ni tuwe. Kiswahili si nzuri sana kwangu, lakini nitajaribu. The role of a Christian family in the community. Naomba nisaidiwe na Kiswahili ni kusema nini hiyo. Majukumu ya Mkristo katika jamii, si ndio? Majukumu ya Mkristo katika jamii ni mimi na wewe, kwa sababu sisi ni Wakristo, si ndio? Kwa hivyo hii majukumu ni ya kila mmoja wetu, hiyo tunasoma. Tukasomewa Mwanzo na hii kumaliziwa, Adamu alipewa mke vipi? Lakini alizikuta amepata nani? Mke. Na akamwangalia akaona huyu ni damu yangu, ni mwili wangu, ni babu zangu. Na akakubali na wakaendelea, na ndipo walianza hii dunia, na ndipo tukaweza kuwa kizazi chetu na cha wale wanatufuata wako nyuma yetu. Kwa hivyo kujua ya kwamba majukumu ya mimi na wewe katika jamii, tuko na majukumu mengi sana, kwa sababu wakati tumekaa na kukubaliana, tutakaa na tutaendesha tukiwa pamoja, ndipo Bwana anatukumbusha siku hii ya leo, kwa sababu tunajua ya kwamba hiyo majukumu tunajua, lakini Bwana anataka kutukumbusha siku hii ya leo, na ndipo tukaendelea tukitafakari ni majukumu gani haya Bwana anataka tufanye. Tukisoma kitabu cha Mwanzo 2:20-18 au tukasoma yote hiyo 2:18 mpaka mwisho wake, inatufundisha ya kwamba it explains that the need of one another's help, ati tunahitaji msaada wa kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. Kama vile tumeitwa katika kanisa la Kristo, tunahitaji msaada. Ninahitaji msaada wako kama Mkristo, na wewe unahitaji msaada wangu. Na ndipo tukaambiwa ya kwamba it explains that the need of one another to help for this society to be what it is. Ni wewe na mimi tukaweza kuwa ni msaada wangu na msaada wako, na ndipo tukaweza kutengeneza. Kiswahili inanisumbua sana, sijui society inaitwaje na Kiswahili. Inaitwa? Hata hawa wajui. Kwa hivyo ni hiyo.
Haya, ni ndipo tukaweza kuishi na hii society tuko nayo wakati huu. Lakini Mungu anatukumbusha ya kwamba yeye ndiye alituumba. Na hakuna hata wale wanasayansi wakuu wameumba mwanadamu wake. Na ndipo tukaambiwa ya kwamba Mungu alipoumba mwanadamu wa kwanza aliumba mwanaume. Na akaangalia akimwacha akawa ni pekee sana. Na ndipo ukaona alirudi akamuumbia mwanamke. Ikawa ni damu yake, ikawa ni nyama ya nyama zake, mifupa ya mifupa yake. Kwa hivyo Mungu akiumba Adamu alijua ya kwamba Mungu mahitaji ale tuko akonayo Adamu au mahitaji ile mke wake akonayo Mungu alijua. Na ndipo tunaambiwa ya kwamba asubuhi njema mpaka tuwe to receive help from one another is very, very important. Let's look at the family. Nimesema niko na bwana moja. Majukumu ya mimi na bwana yangu ni kujua ya kwamba tutajua majukumu yetu ni gani. Tunahitaji nini? Tunataka nini wakati huu? Kwa sababu wakati Bwana ametuunganisha pamoja kama watu wake, tunaambiwa ya kwamba lazima tuwe tunasaidiana moja na mwingine. Hilo ndio neno la Bwana linatuambia asubuhi njema. And then inazidi kutuambia ya kwamba hii majukumu yetu kama familia inatuendesha na inatufungua katika kanisa lake. Na ndipo ukaona kanisa letu lilipoanza likaitwa kanisa la Kipresbyterian, tuliitwa sote na tukaambiwa tuje, na ndipo tukaweza kukutana na kushiriki na kujua majukumu au mahitaji yale tuko nayo kama kanisa hili letu la milele. Hiyo ndiyo Mungu alikuwa anataka. Or that is what the Creator our God meant. Kuweka watu wake wawe msingi, wawe kielelezo, wapendane, ndipo tukaweza kuonyesha mapenzi ya Mungu bila alitupenda na kutuumba katika ulimwengu huu. Tujue ya kwamba alituita kwa sababu fulani. Kwa hivyo tujue ya kwamba the godly and godly family in our state of this world, we need one another's help. Kuinua familia ya Mungu, tunahitaji msaada wa mimi na wewe, na ndipo tukaweza kuinua hii jamii yetu. Na ndipo 1 Corinthians 12:21 inatuambia we need to be glad when we receive a help from somebody. Bwana asifiwe sana. Biashara leo inatembea kwa ajili ya watu Mungu aliumba, lakini hawakuweza kuwa na chochote na si mapenzi yao. Na ndipo ukaona Mungu ameinua kikundi cha Wakristo na kanisa lake kujua ya kwamba kuna majukumu ya watu ambao haziwezi, ambao tunaweza kuinuka na tukaenda kuwasaidia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tupigie Yesu makofi. Kusaidia mtu mwingine si lazima umsaidie na chakula. Kusaidia mtu mwingine si lazima nimsaidie na fedha. Kusaidia mtu mwingine hata kumwambia Mwenyezi Mungu ambaye alikuumba, alikuumba kwa neno lake na alijua ya kwamba atakuumbia mwingine ambaye atakuwa msaidizi wake. Na ndipo tunaendelea kuambiwa na neno la Mungu, tukumbuke ati kuumbwa na kukaa dunia hii tumepewa muda wa kuishi katika dunia hii. Lakini sisi wanadamu tunaona kama tumekuja dunia hii tutaishi milele. Kumbusha mwenzako, mwambie hapa Biblia inasema ni miaka 70. Mgeukie umkumbushe ni miaka 70. Kama unasoma Biblia, Biblia inasema ni miaka 70. Which is saying that our living in this world is 70 years. Na ukiongezeka miaka mingine yako mbele, Biblia inaendelea kusema ya kwamba itakuwa ni miaka ya shida. Kwa hivyo ujue ya kwamba kama umefika miaka ile umefika, hapa ulimwengu ni wa kukaa kwa muda mfupi.
Mwishowe tutaenda wapi? Ndipo neno la Mungu katika Efeso inaendelea kutuambia kwamba mwanaume alipoumbiwa mke au mke alipoumbiwa mwanaume, aliumba kwa sababu tunaambia ya kwamba aliangalia Mungu akamuona na akasema she is suitable for him. Kwa hivyo it was from the Lord. Tumetangaziwa harusi. Na ikija kufikia harusi kuna mambo ambayo watu wanapitia. Kujua ya kwamba unapima, unaona huyu mtu, huyu mke, huyu mume tutakaa na yeye. Huyu tutaishi na yeye. Ndipo tunaambiwa ya kwamba there should be a submission to one another. Ni Biblia inatuambia hivyo katika Ephesians. We have to submit to one another as we live together. Mungu anatukumbusha katika kitabu chake ya kusema ya kwamba chapter 5 verse 22 to 32. Tukisoma inasema, inatukumbusha ya kwamba ni jukumu la mwanaume kupenda mke wake. Bwana asifiwe. Tupigie wanaume makofi. They are told they should. It's a must. It is biblical. Bwana apewe sifa. Acha tuone mwanamama anaambiwa naye nini. Mke naye ameambiwa awe submissive. Si mimi nasema, ni kitabu cha Efeso. Inatuambia ya kwamba as Christ, bula Mungu alirudi akaona dunia hii ataitumia msaidizi. Na ndipo Yesu akaletwa dunia. Akazaliwa kupitia kwa mama na akakua. Na kweli Mungu alikuwa anaangalia mwanae anaweza kaa hapa. Mungu angeinua Yesu na akamteremsha katika dunia hii akiwa vile vile yeye ndiye muumbaji. Lakini alitengeneza njia, ndipo tukaweza kuangalia na kujua ya kwamba hata kuzaliwa kwa Yesu alikuwa atakuwa ni mwokozi wa maisha yetu. Alikuja na akazaliwa kama wewe na mimi, na akaishi maisha ile aliishi katika ulimwengu huu. Na ndipo sasa tukiumbwa tujue ya kwamba yale yote tunapitia Yesu mwenyewe alipitia, kwa sababu alikuwa dunia hii. Leave alone God, vile tunajua ya kwamba Mungu ako mbinguni, hatujawahi muona, lakini tumeona Yesu. Tumejua alizaliwa wapi na tunajua alikuwa vipi na alizaliwa ni jamaa gani. Na ndipo Mungu anatuambia ya kwamba hata kutoa mwana wake wa pekee, ndipo akaja ulimwengu hii na kukaa pamoja na sisi. Ni kujua ya kwamba yale alipitia hata mimi na wewe tunaweza yapitia na tukaweza kukamilisha. Na mwisho wa dahari yetu, miaka 70 yetu ikifika, au ifike yako ni 70, 80, hata yule amezaliwa mwaka moja na siku moja au dakika moja na akaenda, Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba miaka yake imeenda. Ombi letu ni hili moja. Sisi sorry. Tunaambiwa ya kwamba we the believers of the word of God, time is watching on us. Au sisi waumini wa Yesu, masaa ile inaenda inatuangalia. Temptations we are going through, because you cannot be happy all the time, there are some temptations you go through them. Ndio tunaambiwa masaa inaangalia yale yote tunapitia. Sasa tujiulize ya kwamba hata yale tunapitia na yale sisi wenyewe tunajipeleka, tutayasema aje? Biblia ikauliza swali moja ile nilikuwa nasoma. Ikasema kuvuta pombe, kunywa pombe, kuvuta sigara, dhambi zingine nyingi. Tunaambiwa ya kwamba drunkenness is a sin because it destroys your health. It destroys your property. It destroys your time. It wastes you or it wastes me. And its reputation is bad. That is one thing we are being warned against. Ate kunywa pombe si maji.
Pombe, mvinyo wa aina yoyote ina madhara ambayo inaambatana nayo. Na ndipo Bwana anasema ya kwamba tukipitia mambo kama haya itaendelea na kuharibu hata uhusiano katika manyumba zetu. Itaendelea na kuharibu katika uhusiano hata na wale wote tunaitanika nao. Kwa sababu gani? Italeta mambo mabaya, mawazo mabaya. Now, hii kunywa pombe, kuvuta sigara, kula vitu vingine vinaliwa, miti ingine ya green, sijui inaitwaje. Nayo tunaambiwa ya kwamba it is also going to destroy our lifestyle. Na ndipo Mungu anatuambia ya kwamba vitu vile vinaweza kuharibu mioyo yetu. Vitu ambayo inaweza kuharibu mioyo yetu, the Bible is warning us in Ephesians. Inatuambia ya kwamba it ruins also the soul. Inaharibu hata moyo wako, hata moyo wangu. Tujue ya kwamba ni Biblia hiyo inatuonya hivyo. Mambo haya yote tunafanya ambayo hayaambatani na neno la Mungu inatuharibu mpaka inaharibu roho ya mwanadamu. Na ndipo one is cut off from prayer. Tukianza mambo ya hivyo vitu Mungu hajataja ni vizuri kwa maisha yetu, inaharibu hata maisha, hata kuishi kwangu na kuishi kwako. Inatukata katika hali ile tulikuwa nayo ya maombi. Inatuondoa katika maombi. Kwa sababu gani? Tumejichanganya na mambo mengi. Kwa hivyo hata maombi unaweza kukumbuka nikiamuka. Unaweza kukumbuka hata sikuomba. Na ndipo inatuambia as a warning. It is a warning in the Bible that we should be very careful on whatever we eat, whatever we drink, and whatever we talk to other people. That is the Bible which is telling us that. Ikitukata katika maombi, itatukata katika mambo yote. Kwa hivyo there is no communication between you or between me and my God. Ndipo tunaambiwa ya kwamba ndipo all the duties of a marriage, it is written very properly in verses 33. We hold on the unity of a family. A family like Milele. Tushikilie ile uhusiano tuko nao wa umungu. Na tuwe na mapenzi, na mapenzi ambayo it is tender and pure. Mapenzi ya kusema ukweli na mapenzi ya kunena ukweli na kufikiria ukweli na kula vizuri, si kula vitu ambayo zitaharibu mienendo yetu, ile itaharibu maisha yetu. Na ndipo tunaambiwa itatuweka tukaweza kukaa kipimo cha kuwa tender and pure even when we have one church and one body which believes in the same one God, that we are born again and we are ending up to one generation. The church had one wife. Kanisa liletewa mke mmoja ambaye ndiye Yesu Kristo. Aje atuokoe, aje atuondoe kwa mambo ile aliangalia akaona Mungu akiwa juu, akaona tulikuwa tumetoka kwa wema wake. Tuambia ya kwamba tuwe na moyo moja, one spirit and in one heart in Christ and in the church, day and night and all the days of our life. Kila siku, kila mchana, na tuwe na hiyo ombi, ni neno moja ya kujua ya kwamba tumekuwa kanisa moja la Yesu ambayo inamuogopa Mungu, ambayo tegemeo letu ni kumtegemea huyu Mungu, na kujua ya kwamba kutoka hapa tulipewa miaka ya kuishi hapa milele na milele. Nitaishi katika maisha gani? Huko milele hakuna mtu ameenda, hakuna mtu akaenda akarudi akatuambia hata huku ni kuzuri hivi. Kwa hivyo tutazamie huu msalaba wa Yesu, na ndipo tukaweza kufika katika hali ya kujuana na yeye zaidi kama Wakristo wa kanisa moja. Ndipo tumeambiwa ya kwamba we love one another. Adamu alipoombewa mke alisema huyu ni mifupa ya mifupa yangu, ni damu ya damu yangu. Na ndipo kweli akakubali ya kwamba Mungu alikuwa amemuona aje katika ulimwengu ajaze dunia, na kujua ya kwamba katika dunia hii tulipojazwa na itaendelea kujazwa hata tukiondoka. Haijalishi miaka yako ni ngapi, haijalishi miaka yangu ni ngapi, lakini kuondoka katika ulimwengu huu, Biblia inatuambia tutaondoka. Where am I holding on? Where are you holding on? Let's go and join in the hands of holding the Lord Jesus Christ in sincerity. And we know that surely when I'm say I'm born again, I'm really born again. I'm not born again on a Sunday or on a Saturday, but the other days, I cannot remember even where I am. I cannot be born again when I am in the businesses, which other people are asking, huyu kweli ameokoka na anasema naenda kanisa la wapi? Tujue ya kwamba Mungu ametuwekea kiwango, na tukajua ya kwamba katika ulimwengu huu ila imetuongoza ni kukaa ndani ya Yesu na kuogopa neno la Bwana na kujifundisha neno la Bwana na kutafakari na kujua ya kwamba ili neno la Bwana linatuendesha vipi. Tukija tukaangalia shida nyingi ambazo zinatukumba, tunaelekezwa ni kutotoka kwa neno la Bwana. Na ndipo unaona utapotozwa kwa sababu you are not a Christian who is holding on the Bible. What does the Bible say? Ndipo unaona tunapotea kwa sababu ya kwamba hatujajuana na Yesu. Na tukaimba wimbo, nataka nimjue Yesu na kweli nijue njia zake, na ndipo nikaweza kuishi dunia hii wakiwa pamoja nami. Neno la mwisho ni kujua ya kwamba ombi letu sote tuombe tukaweza kuwa tunamtegemea huyu Yesu na tusimchanganye na mambo mengine, na tuwe tujue kielelezo chetu ni kuonana na Yesu wakati wa mwisho wa dahari. Mungu awabariki. Na tuombe. Mtakatifu Mungu ishie milele, ni asante kwa wakati huu umetupatia na ndipo tukaweza kutafakari katika neno lako. Mungu wetu, ombi letu la imani kama kanisa lako, tunaomba ukaweza kutuongoza katika maisha yetu. Mungu ukaweza kwenda katika maisha yetu na kuendeza maisha yetu sawa na mapenzi yako mtakatifu. Tumetubu dhambi zile tumefanya tukijua na kiwa tujui. Na ndipo tukiendelea katika neno lako hata wakati wa Krismasi, mfalme aishie milele, ukaweza kuendelea ukiwa ndani yako. Roho Mtakatifu wa Mungu tuongoze na utulinde, na nikupitia mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.